Sanma.
Okay, yeah.
Aşktan salıncak gibi sallanma.
Basi karibu katika sehemu ya 227 ya Love and Secret, yani 227 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. And this is another level above the level. Nambari ya kibiashara na mali ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MBC Magic Voice Crew. Lakini kwa wale mashabiki wangu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya East Africa, nje ya mipaka ya Africa, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi good sana.
O kadar cahilim ki hayat.
Bila ya kupepesa jicho na bila kuchezesha mshale wa sekunde ambao nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 227 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani bulbul.
Üstüm başım sevda için.
İyi, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Okay, yeah. Basi wakati anaendelea kupiga stori na bwana Yudavadi, mala bwana Zeki pia alikuwa anakuja. Baniani ana danki danki mwenyewe, anagonga kushoto, anarudisha kulia, anamwambia ise leo, yani nitakuonyesha shughuli.
Senin o saçların Kemal mi?
Kama unashindwa kuheshimu dada zako, naona piga piga tu Lucy hapa. Ambia huyu ndo yule nani mchumba yule nani yule bwana harusi yule ambaye alizimiaga, alivaa suti nyeupe, leo kavaa kijani.
Aa, ama bu sefer yeşil giymiş derler.
Unajua kijani inamaanisha nini?
Allah çekin.
Kwamba ndoto zake zitakuja kuwa za kweli. Alipomwona akawa anageuza njia.
Aa,
Baniani anabadilisha njia mdogo mdogo. Vipi?
hızlı ben koş.
Mnafanya jogging ama? Basi mimi ngoja nitangulie ni wa kwanza. Nakwambia Baniani anaongeza spidi.
Geçtim seni.
Nakupita. Lakini mala pilot akamdaka, akamwambia kijana, unaenda wapi?
Oğlum. Herkes.
Mbona unabadilisha mwelekeo wakati ulikuwa unaenda katika nyumba ya kina Duygu? Ha?
Duygun da bir terste kaldı.
Abi şey...
Akamwambia kaka mimi nani kakako?
Abi sen. Abi sen.
Nilikwambia nini?
Oğlum ben sana demedim.
Nilikwambia Duygu umuone kama dadako.
Benim bundan sonra dünya ahiret diye.
Kwa nini unashindwa kuelewa? Ha?
Sen bak.
Unafanya nini kwa dadako?
Lan!
Niambie.
Abi benim bacım yok.
Mimi sina dada mimi.
Benim bacım yok.
Alipomaliza kuongea hivyo, anapoteza fahamu. Bwana Baniani na ugonjwa mmoja, yani hatakiwi kupata mshtuko wala furaha kupita kiasi.
Açsana oğlum gözlerini.
Yani anazimia, anakata moto.
Bayılıyorsun ya. Daha atasım geliyor ha.
Alimwambia unazimia zimia nini kila wakati?
Kalk lan.
Simama.
Pilot abi niye gel?
Kaka pilot vipi? Mbona hamjakuja?
Aa, bayıldı.
Ah, amezimia tena.
Alayım mı?
Basi tukamnunulie soda
Limon da o, limon.
au tukamnunulie juisi ya limao.
İçerisi bir yer at şunu.
Alimwambia hebu tulia basi, usiwe hivyo bana. Unakuaje? Ilibidi aweze kumsaidia kunyanyuka pale. Tunarudi upande wa pili ambako yuko Sevda nyumbani kwa Mr. Kutbey.
Biz artık kalkalım.
Anaambia dada, basi tuondoke sasa hivi. Ah, sasa hivi tuondoke.
Abla.
Ambia ndio. Kwani kuna tatizo lote dada? Mbona kama uko sawa hivi?
Yok.
Ambia hapana, hakuna tatizo lolote.
Yok bir şey.
Kweli? Lakini anaonekana kama vile ni mtu ambaye mwenye wasiwasi sana. Muda huo Ali alikuwa tayari ameshafika kwenye ngome ya Mr. Kutbey, lakini gari ameipaki pembeni kidogo ili asiweze kushtukiwa. Na alipokuwa tayari ameshafika, ilibidi apeleke ujumbe kwa Sevda kwamba tayari yupo location.
Geldim. İşaret bekliyorum.
Kwa hiyo anasubiria sign tu kwamba kila alichomwagiza basi aweze kutekeleza. Ametumwa nini? Ngoja tushuhudie.
Ben
Anasema anataka kwenda kujisaidia mara moja.
olur mu?
Mtanisubiria, tukirudi hapa tutaondoka brother.
Alan ikinci kapı.
Akaambia mlango wa kutokea ndipo ambako kuna mali watu.
Durun ablacığım burada.
Tafadhali wewe kaa tu, usijali, nitaenda mwenyewe na nitarudi.
Gider
Basi ilibidi Sevda aende, lakini lengo lake sio kwamba anahitaji kwenda huko kweli. Kuna jambo ambalo ameagizwa na Ali aweze kulifanya. Alipona wale wanaendelea kubebishana, aliona ni muda wa kwenda kutekeleza kile kitu ambacho ameagizwa. Alishuka direction nyingine tofauti na kule ambako alisema anaenda. Yaani akikamatwa na Mr. Kutbey, habari yake itakuwa ni nzito. Basi.
Kwa mwendo fulani hivi wa kuvizia vizia ili asije akakamatwa, moja kwa moja hadi sehemu fulani hivi ambako ndiko ambako alikuwa amepewa maelekezo na Ali. Alienda kwenye main switch, yani sehemu ambayo kunakuwa na circuit breaker. Kama kuna ajali yoyote basi unaweza ukazima, na njia mbalimbali za umeme ambazo ziko hapo. Alielekezwa kitu fulani hivi afanye. Alipofika hapa aliamua afanye hivi. Aliwasha kiberiti chake alafu akapeleka moto pale. Wakati huo Mr. Kutbe akiwa ofisini anasema, nimekudanganya sana binti yangu, lakini ini lazimu nifanye hivyo.
Söylüyorum kızım. Buna mecburum.
Ilikuwa ni lazima nifanye hivyo.
Ah.
Ah, rafiki yangu Akif, hukutaka mimi nifanye haya yote.
Bu mektubu bırakır. Bunu yapmamı istemiyorum.
Nimefanya tofauti na jinsi ambavyo umeandika kwenye barua. Naomba tu nisamee sana. Nisamee rafiki yangu. Basi ilibidi anyanyuke pale kwenye kiti na alikuwa anaenda kwenye ile self yake, lakini kabla hajafika hapo umeme ulikuwa umeweza kuzimika. Anashangaa inakuwaje kwenye nyumba yake jambo kama hili huwa halitokei, lakini leo umeme umezima. Na hiki ndicho ambacho alikuwa ameagiza Sevda afanye. Sasa anatakiwa atoke wasimshtukie, maana akimkamata inakuwa balaa lingine. Walinzi wanaanza kuhangaika, imekuwaje?
Neden devreye?
Nini kimetokea?
Bilmiyorum efendim.
Mimi sijui mister.
Kontrol Bakın.
Nenda kaangalia haraka kwenye switch kule kama mambo yako vizuri. Basi wakati wao wanahangaika ndo muda ambao Ali anapita. Kumbuka ability moja ya Ali ni mtu ambaye anaweza kuona kwenye kiza.
Neredeydin?
Alema jamani, nilikuwa ndani naona umeme umekata ghafla tu.
Birden elektrikler
Sijui nini ambacho kimetokea.
Aslında jeneratör var ama
Hata sijui hatujui, lakini kuna generator atawasha. Jamani, mpo salama wanangu? Ame tuko salama.
Ne oldu Can?
Nini kimetokea Jan?
Ki efendim.
Sijajua ni nini, lakini nahisi ni short tu, watu wanaenda kulishughulikia mara moja. Basi kwa kupitia mlango mwingine aliweza kuingia kwenye ofisi ya Mr. Kutbey. Hii nyumba naifahamu sana, amekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinamshinda kuingia hapa. Baada ya kusoma kwamba Mr. Kutbey hayupo hapa, sasa inabidi akafungue ile self. Je, anaijua namba ya siri? Hebu tushuhudie kwamba anafanya nini. Huyu jamaa ni mtundu sana, ni bonge moja la IT. Alichofanya, alitumia tablet yake kufungua sehemu hii. Sijui atafanikiwa ama la. Hebu ngoja tushuhudie kwanza. Alisema fungua tuone. Funguka. Tunarudi upande wa pili ambako yuko Vedat.
Yani kardeşim.
Pilot anarudi. Ulikuwa wapi kakangu?
Pilot.
Ulikuwa wapi pilot? Na huyu ni nani uliyemleta hapa?
Bu kim pilot?
Huyu ni nani?
Zeki.
Ambaye huyu ni Zeki.
Zeki kim oğlum?
Zeki ndo nani?
Abicim bölüyorum ama bırakalım.
Brother, tumweke wapi?
Tam olarak şuraya.
Ambaye mwekeni hapo.
Bana bakın lan.
Mwangalieni asije kavunjika.
Bir bırakmayın.
Ingawa hapo baadaye naenda kumvunja vunja.
Bunu kemik kıracağım.
Sawa.
Tamam abi, nasıl istersen.
Sawa brother. Walimtupia kwenye sofa hapo bwana Baniani akiwa hajitambui, yani yeye akiwa anaogopa tu anakata moto.
Ya pilot.
Ha.
Sikiliza pilot, hebu acha ujanja ujanja, niambie huyu ni nani?
Adamı da söyle ki.
Açmıyor Cevher.
Hapokei simu yake mwanaume huyu, sijui vipi.
Açmıyor.
Hapokei simu.
Başına bir şey geldi bu çocuk.
Kweli hakuna kitu ambacho kimemtokea mwanangu?
Saate kalmazdı.
Hakuwa hivi.
Yapamazlık da yapmazdı.
Si mtu wa kutopokea simu.
Canım, koca ne gelebilir ki bak?
Ambia nini? Yeye ni mtu mzima bwana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumtokea.
Araba
Hawezi kugongwa na gari.
ya da biri gasp edip
Wala hakuna mtu ambaye anaweza kumkata na kisu. Mungu wangu.
ya da
Yahu Cevher Allah aşkına
Kwa Mwenyezi Mungu jamani, Jeff usizungumze hivyo bwana.
düşünün.
Mambo hayawezi kutokea. Kila kitu kiko sawa.
Pilot ne olur bir şey yapmamış.
Duygu anasema pilot usije kwa umeshafanya jambo, maana wewe ushindwi. Na kweli anachowaza ndicho ambacho pilot amefanya, kashampeleka kambini huko. Ali anaendelea kuhangaika kufungua hii self. Mara hatimaye ikawa imefunguka. Alisema imefanyika vile ambavyo nilikuwa ninataka. Kinachofuata ni kuchukua mafaili ambayo yako mle na kuanza kuyasoma. Basi ni kweli kulikuwa na mafaili. Ilibidi aanze kupekua moja baada ya jingine. Na barua ipo humu pia. Akiipata barua basi mchezo unakuwa umeishia hapa. Lakini kwa bahati mbaya barua ikawa imedondoka chini na hajaiona. Na hii barua ilikuwa ni ya umuhimu zaidi, maana angekamata barua angejua kwamba Zeynep ni mdogo wake, Pilot ni mdogo wake.
Lakini mafaili haya yatamsaidia kweli? Hebu ngoja tuangalie kwanza. Basi ile anafungua faili moja hapo ambayo ni faili la mdogo wake Suleiman, anakuta na picha ya pilot. Na yeye pilot anamfahamu. Sevda anasubiria sign kutoka kwa Ali amwambie kwamba je, tayari amefanikisha mala.
Efendim? Nerede kablo yanmış.
Nasıl yanar bu kablo ya?
Sehemu ya switch tumekuta imeungua. Imeunguaje?
Arkadaşlar
Hatujui ni kwa nini. Pengine ni short ambayo imetokea.
boşalmış.
Na generator halina mafuta.
Kızım siz oturun.
Jamani, nini kinaendelea?
Bana bak.
Tulieni. Jan, kuna jambo aliko sawa hapa.
Bu normal. Adamlara söyle.
Hebu waambie watu watafute kila sehemu.
Tabii efendim.
Sawa. Nifuateni huku.
Ay!
Jamani, nimeona mtu amepita pale.
Oradan birisi mi geçti?
Ameluka pale. Yaani anawazuga asije akaenda kuingia ndani. Maana angeingia angemkuta. Hebu pita huku nendeni. Fanya haraka. Sevda anajaribu kumuokoa Ali. Ali bado anaendelea kupekua, anaona picha mdogo wake Suleiman. Sawa, huyu ni mdogo wake. Inakuwaje na picha ya pilot hiyo kwenye faili la Suleiman? Anasema tu brother Suleiman.
Bunlar Süleyman'ın yetimhane kayıtları.
Hili ni faili la Suleiman kutoka katika kituo cha kulea watoto yatima.
Benim.
Na hili lingine ni la kwangu. Sasa inakuwaje? Inakuwaje picha pilot iwe humu? Ina maana tuseme pilot ndo Suleiman?
Bunun ne işi var burada?
Hii picha inafanya nini hapa?
Efendim.
Tumeangalia kila sehemu lakini hatujampata mtu yoyote.
Ben yanlış görmüşüm.
Labda Miss Sevda atakuwa hajaangalia vizuri.
Ben galiba...
La, pengine nilipani kutokana na uoga. Nilihisi kama kuna mtu amepita. Basi bana, Mr. Kutbey ilibidi aende kwenye ofisi yake. Sevda anajua nini kinachoendelea kwenye ofisi ya Mr. Kutbey. Leo ama zake ama zangu. Wanasemaga litakufa jitu leo. Mr. Kutbey anazidi kuja. Sevda anafumba macho maana mpango unaharibika. Huyo mwamba anazidi kusogea. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 227 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 228 kwenda kujua je, Mr. Kutbey atamkuta Ali, na akimkuta nini kitafanyika? Atazungumza lugha gani waweze kuelewana? Maana ameingia kwenye ofisi yake kwa wizi.